Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond hapa na Simba bwana ameweza kumjibu Mkubwa Fella baada ya Mkubwa Fella kuandika ujumbe ambao unaonyesha kabisa kwamba anatoa pia shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea, ambacho kinasemekana kipo Diamond kununua ndege.
Yep, Simba. Yeah. Yep.
Sasa hapa Mkubwa Fella kitu ambacho amekifanya mpaka Diamond akaja akamjibu, na Diamond baada ya kujibu comment za watu hapa kwa Diamond naona ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Mkubwa Fella bwana yeye ameposti hapa picha ambayo inamuonesha yupo Diamond, Mkubwa Fella mwenyewe, Babu Tale pamoja na Sallam SK.
Yep.
Na akaja akaandika kwamba tulipoanzia vibanganazi vigong'ondo, sie kutafuta tobo tumevumilia mengi.
Okay.
Anasema tulipoanzia vibandanazi vigong'ondo sie kutafuta tobo tumevumilia mengi. Views for views, kuna umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakuu Mkubwa Fella, Diamond Platnumz, Babu Tale na Sallam SK, basi alhamdulillah. Azima yetu ya msanii wetu kufika tauni imewezekana. Makofi kidogo. Na ujumbe bwana ukatupatia asilimia kadhaa kwamba inawezekana ikawa ni issue ya ndege, baada ya kusema kwamba azima yetu ya msanii wetu kufika tauni imewezekana.
Nimesha.
Makofi kidogo. So Diamond town alishafika siku nyingi, kwa nini aseme leo?
Ya kitambo sana.
Baada ya kusema hivyo, Diamond akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hakika Mungu ni mkubwa. Hakika Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa kabisa.
Huyu hapa akasema kwamba Mungu ni mwema kweli, maana mafanikio huja baada ya kupambana. Hongera sana mkubwa na maisha marefu kwako. Mwingine akasema kwamba Diamond ye, bosi, mashabiki tunasubiri tamko la ndege, tutambe mtaani na sisi.
Wasafi, yani nimeona kuna mtu mmoja sasa kwamba hivi unabishana na sisi nyie wasanii wengine mna ndege? Yaani timu Wasafi wanakuwa wanaambia wasanii wengine wale mashabiki wa timu zingine kwamba mnabishana na sisi mna ndege nyie?
Una ndege au mnaongeongea?
Mna ndege? Mnaongea ongea tu kwamba ili watambe sasa kwamba sisi Wasafi tuna ndege, Diamond ana ndege sasa hivi.
Sasa wanataka uthibitisho rasmi.
Unajua itakuwa bonge la story sana. Na natamani siku inatua hivi Monde aonyeshe manjonjo. Ashuka pale kwenye jeti yake.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Diamond ye ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, bila yeye hakuna kinachowezekana. Sasa kwamba Diamond kaka, eti huyo eti huyo kitako cha nyanya. Karima Story anasema huwezi miliki jeti. Anasema kwamba wakati huna nyumba.
Kwamba aweze kumiliki jeti
Kwamba Karima Story anasema huwezi miliki jeti wakati huna nyumba.
wakati huna nyumba ya kuishi.
Ingia kwamba mzee mkubwa tupe tamko tukazimishe kwamba tukazimishe ile eti nyonyonyo, fanya kuverify tu uone tunavyochafua Insta leo hii. Okay, kwa hiyo hapa naomba kwamba Monde atoe tamko akaizimishe ile ngoma.
Nataka Monde atoe tamko. Ngoma ya Tanzania ni ya moto.
Sasa kwamba Diamond hakika utabaki kuwa Simba. Sasa kwamba Diamond pitia peji yangu Simba ufanye jambo kidogo, nikaprinti kabisa niweke na ukutani. Ongea sasa kwamba Diamond tupatie jibu bwasi ili tutambe. Sasa kwamba mnyama pitia kwenye peji yangu bwana kidogo niwatambie wapinzani wangu huku. Sasa kwamba Diamond tunaomba utoe albamu haraka na hata uweke nyimbo hata moja tu tuishi nayo mjini. Tumechoka na haya makelele yanayoendelea kutuumiza sisi mashabiki zako. Sasa kwamba Allah kwamba Allah Karim kaka yuko pamoja na wewe. Kazi anasema kwamba kazi puti JP, kuna watu wanajitahidi kushika kama kwamba kushika kama sijui ni nini za viatu sijui sielewi.
Kamba za viatu.
Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba Diamond niseme kitu kimoja kwamba mimi ni mtu mzima, sina timu, lakini napenda sana mziki wako zaidi. Napenda sana namna unavyojituma, namna unavyofanya maendeleo makubwa na nina kwamba na anasema kwamba na ulivyoweza kutangaza mziki wetu duniani kote. Ila masikitiko yangu vijana wengi wanapotea muda huu wanapoteza muda kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweka chuki badala ya kujifunza kitu kutoka kwako.
Kama huo ni muda, kwa sababu kwamba kama huo muda wangeutumia kwa kujifunza mazuri yako ulioyafanya, na uhakika kuna vijana wengi wangekuwa na maisha mazuri kama ulivyo wewe. Na moja la kujifunza kutoka kwako ni msamiati kwamba ni msamiati wa kuridhika kwako ni kama ulishaga kufa. Okay. Kwamba moja kikubwa cha kujifunza kwako ni msamiati wa kuridhika kwako ni kama ulishaga kufa. Licha mafanikio makubwa ulionayo kila siku ni kama unaanza upya. Anasema sasa ili kujiridhisha. Ana maana gani? Kwamba ili kujiridhisha na chuki zao wanaingia kwenye vitimu vya ushabiki, na mbaya zaidi wanataka kukufananisha na mtoto uliyemlea mwenyewe na ukamfundisha maisha pamoja na mziki mwenyewe. Wakimsifia mambo ya kijinga huyo mtoto Njomba Nchumali, hao vijana wanaridhika kabisa. Alafu ikifika mchana hata peda ya kula hana.
Pesa yani anamaanisha.
Ndo pesa ati. Kwamba hata pesa ya kula hana. Unakuta kwa mfano mtu anasema atanunua ndege, nyumba yenyewe hana. Hahitaji akili ya darasa la 7 kujua kwa level uliofikia, kwamba kwa level uliofikia mtu kukwambia nyumba yenyewe hana ni ujinga na chuki zilizopitiliza. Anasema hata mtoto wa darasa la kwanza angeona huo ni upuuzi, kama mtu hana nyumba mpaka kwamba kama mtu ana nyumba mpaka Afrika Kusini atakuwa na vijumba vingapi Tanzania? Anasema shida ni kwamba wanaongozwa na chuki, wanajiweka upofu wa kuona ukweli. Kama ni ile nyumba uliokaa ulishaitolea maelezo kwamba imeongezwa bei na sio nyumba ya ndoto yako, na ukasema pamoja na kuwa na vijumba vingi ila niko mbioni kumalizia nyumba ya ndoto yangu. Ila vijana wenye chuki wanajipa upofu, hawalioni hilo. Na mbaya zaidi ukifuatilia chuki za wakina Mwijaku, Karimastoli na Hichibaba na wengine wengi, ujinga wanaoandika na kusema kuhusu wewe haiwezi tena, kwamba hauwezi tena kukushusha, maana kwa level uliofikia sio mtu wa kushushwa kwa upuuzi wa mitandaoni. Naona Nadiva kagundua kachenji, kwamba naona Nadiva kagundua hilo, so kaamua kuchenji. Anasema kwamba via angani kafanya jambo zuri. Ana maana gani? Kwamba via angani kafanya jambo zuri, ila afadhali zinakwenda kwa hawa vijana, kwamba ila athari okay, kwamba ila athari zinakwenda kwa hawa vijana wengi, badala ya kukutumia wewe kama mfano wa kujiridhisha na maneno yao ya kijinga kama kina Mwijaku, unakuta maisha ya vijana wengi yanapotea kwa kujiridhisha na huo ujinga. Mimi ninawasihi wenye akili timamu waweke chuki pembeni, waangalie mfano wa kuangalia wewe kama mfano. Na hongera sana kwa kununua jet. Ujumbe mrefu.
Mwenge la ujumbe.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.